Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Wasanii wa Bongo Flava ni wengi sana ambao tunawaona kwenye usanii, lakini pia ni watu ambao wana imani ya kweli na ya haki ndani yao. Kuna wasanii ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, japo ni msanii wa Bongo Flava lakini ni mtu ambaye anaishi kidini zaidi. Sasa hapa tuko na shekhe ambaye tunataka ajaribu kutueleza machache juu ya wasanii hao ambao tunawaona, wengine wa Kristo, wengine Waislamu ambao ni wa Bongo Flava, wanawachukuliaje wao kama mashehe kwenye upande wa imani. Shehe, vipi?
Asalamu, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Asalamu alaykum.
Wamsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu, sijui za kwako bwana.
Mimi niko sawa. Shehe, mimi leo nimekuja na mada moja. Mada yangu ni kwamba sote tunaishi hapa duniani tukijua kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye tunafanya kila kitu, lakini lazima tumuogope yeye kwa sababu yeye ndio mweza yote. Na hata hivyo kuna wasanii wa Bongo Flava na wanamuziki wa nyimbo zingine tofauti tofauti ambao pia ni watu wa Kristo, wengine Waislamu. Leo tumepata bahati ya kupiga na wewe story, wewe kama Muislamu unaweza kutusaidia kwa upande wa Waislamu. Hivi inakuwaje pindi msanii wa muziki wa kidunia anajitolea kujenga msikiti? Kiupande wako wewe kama shekhi, msaada wake huo unachukuliwaje na msikiti?
Msingi wa hili swali ni jibu hivi ifuatavyo, lakini naomba katika majibu haya wale ambao wananiangalia kwa sasa wawe makini kwenye kuelewa msingi wa hili jawabu, kwa sababu baadhi ya binadamu tunauelewa tofauti. Unajua, mtu anaweza akaandika duka la dawa, lakini hamaanishi dawa zile ziko kwenye friji au kwenye freezer. Tunayaona maduka hayo kwenye mitaa. Kwa hiyo naomba ninachojibu hiki watu wanielewe maana yangu. Kwanza ifahamike kwamba mlipaji wa wema ni Mungu. Sawa eh? Mlipaji wa thawabu ni Mungu. Ifahamike hivyo. Lakini Mungu huyo huyo ameweka kanuni katika njia za kwamba ufanye nini ili ukapate ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama itatokezea kama kuna msanii amejenga msikiti, nia yake yeye ya wazi wazi anataka alipwe na Mungu, anataka thawabu, anahitaji malipo. Kwa nia yake iko safi, lakini njia aliyoitumia kupata hiyo pesa ili ajenge msikiti haiko sawa. Kwa hiyo kwa mafundisho ya vitabu vya Mungu, lakini anatakiwa atafute kazi nyingine ya halali, sawa, apate kipato cha halali ambacho hakina dhulma, ambacho hakina anasa, ambacho hakina riba na anasa nyingine zote za uchafu, kisha ajenge nyumba ya Mungu. Lakini kama atatumia hivyo kwa mziki akajenga msikiti, kwa mafundisho ya Uislamu dini haikubaliani, kwa sababu ni njia ambayo kaitumia mbaya. Ni kama vile mtu anauza pombe alafu akaenda kujenga kanisa, sawa, anauza pombe akaenda akajenga msikiti. Je, Mungu anakubali kutokana na sababu ya kipato chake? Hapana, hapa tutakuwa tumemtania Mungu.
Labda niulize hivi shekhi, kipaji alichonacho Diamond kapewa na nani?
Of course kipaji kapewa na Mungu.
Na inakuwaje ndipo anakitumia kile kipaji?
Kipaji, swali zuri sana. Kipaji kapewa na Mungu, lakini imegawanyika. Unaposikia vipaji vyote Mungu anavitoa, sawa? Ni kama vile akili. Yaani msingi wa swali lako kama unavyosema, akili umepewa na nani? Akili umepewa na Mungu. Lakini yule anayetoka hapa sasa hivi tulivyokuwa mimi na wewe akaenda kumuua mtu, anatumia akili yake kwenda kumuua mtu. Ngoja nikachukue silaha, nikachukue kisu, nikachukue bastola, nikamuue mtu, sawa? Tukisema kwamba akili kwa sababu kapewa na Mungu kaenda kuua, basi tumlaumu Mungu aliyempa akili, sababu sio akili yake, akili kapewa na Mungu. Tutakosea. Mungu amekupa akili, sawa, lakini uchanganue katika akili yako kwamba ufanyeje. Kwa mfano, Diamond ana kipaji cha kuimba, kapewa na Mungu, lakini anatakiwa aimbe nini? That's a question. Anatakiwa aimbe kwa kumsifia Mungu, sio? Umeelewa? Aimbe kwa kumsifia, it's about talent, lakini talent yake ikaenda kuitumia tofauti. Anaimbaje kumsifia Mungu? Kwa Waislamu ndio tunaita nashidi, kwa maana ya kaswida, sijui umeelewa eh? Kwa wenzetu ndio mnaimba gospel na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amuimbie nani? Mungu. Aimbe kaswida kwa Mungu, yes, kwa kipaji chake iko iko
Kwa hiyo nyimbo hizi ambazo wanaimba akina Alikiba na akina Harmonize na akina Diamond kabisa ki masuala ya imani kimungu hazitakiwi.
total kabisa kabisa, kwa sababu wao wanahamasisha vitu vingi sana ambavyo ukiangalia kwanza event zao nyingi, hizo nyimbo zao wanaimba kwenye maklabu, kwenye maukumbi. Huwezi kukuta wanaenda kuimba kanisani. Ushakumwona Harmonize yuko kanisani anatumbuiza, au labda sijui Diamond yuko msikitini anatumbuiza? Utawaona wanaenda sehemu ambazo zaidi ya 70% wanaoingia mule ndani lazima wanywe pombe, sawa? Na mtu ataingia na wanawake. Yani anasa zinafanyika mule, and then wao watu wanacheza kupitia wao kuimba. Kwa hiyo kwa njia hii haiwezi ikawa njia sahihi kabisa. Yeah.
Kuna msanii ambaye anasema kwamba mimi naweza kufanya hiki lakini hiki siwezi kufanya. Kwa mfano, sijui ilikuwa ni mwaka jana, sijui ilikuwa ni mwaka juzi, Alikiba akiwa Kenya aliwahi kuulizwa kuhusiana na kufanya biashara za kubashiri za betting kama alizofungua Diamond kipindi hicho. Wakamuuliza na waandishi wa habari, vipi na wewe unafikiriaje kufungua hizi biashara za kubashiri? Akasema kwamba mimi dini yangu hainiruhusu kufanya vitu vya namna hiyo. Je, unadhani kwamba yote ambayo anayafanya kwenye muziki ni mambo ambayo yapo katika uhalali, ila hayo mengine ambayo hataki kuyafanya ndio makosa? Au ulielewaje lile jibu lake kama shekhe, kwa sababu naamini katika miaka ile uliipata hiyo video na uliitazama vizuri?
Hiyo ni personal behavior, ni tatizo la mtu binafsi ambalo la uelewa. Na kwa kuwa ni tatizo la uelewa, what I can tell you ni kwamba aitwe Alikiba apate mwalimu amfundishe vizuri. Nadhani haturudia tena kauli hiyo, kwa sababu hayo mambo tunayaona hata mtaani. Mtu anakuambia yeye ni Muislamu, anakunywa mchuzi wa nguruwe tu, lakini nyama ya nguruwe hali. Wakati ili mchuzi upatikane lazima nyama nguruwe iwepo. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo ni vitu vya mtu afundishwe tu. Akifundishwa anaelimika. Na hayo maneno nishawahi kumsikia hata Zuchu pia alishawahi kuzungumza. Zuchu kuna kampuni fulani alitaka kusaini, nafikiri unakumbuka ile tukio lilikuwepo eh. Akasema mimi Muislamu pombe, of course, yeah.
Ya pombe ile nadhani.
Kama nafikiri nafanana na hiyo. Akasema mimi siwezi kwenda huko kwa sababu mimi ni Muislamu, lakini ukiangalia the way anaongea, alivyo dress ni kinyume na Uislamu, kavaa kimini, yuko naked. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wafundishwe. I believe that kwamba wakipata mwalimu mzuri akawafundisha, they can never tell people again.
Wale wame, kama mfano Alikiba kasoma sana madrasa. Hivi ina maana madrasa sio elimu ya juu sana ya dini, na inatakiwa urudi tena.
Swali zuri sana. Swala sio kwamba amefundishwa akasoma chuo gani. Swala je, alimzingatia mwalimu aliyemfundisha? Sio, umenielewa? Ni kwamba kapitia chuo, kile alichofundishwa kakizingatia, kwa sababu tunajua wengi tumeishi, wengine mmeishi nao darasani kuanzia standard 1, lakini unakuta mnatawanyika baadaye. Baada ya kumaliza darasa 7, mwingine anaweza kaenda chuo, mwingine akaenda, umeona? Kwa hiyo inategemea alimzingatia vipi mwalimu wake. Na imani kasoma madrasa, lakini wenda kwenye hili jambo hakulipata vizuri. Sasa kama hajalipata vizuri, ndio nimkumbushe hapa ya kwamba kwenye swala unapoamua, Mwenyezi Mungu anaeleza idkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima, wala usiingie nusu nusu. Ndio kama vile tulivyosema, usiseme kwamba mi Uislamu unakataza kubeti lakini wewe ndio unalewa. Uislamu unakataza kubeti lakini wewe jukwaani kwenye maklabu unaingia. Uislamu hapana, Uislamu umeharamisha kila kitu. Kwa hiyo usichague vilivyoharamishwa, wala talbisul haqqu bil batil. Naam.
Kwa hivyo alivyosema kwamba muziki wa kidunia ambao wanafanya akina Harmonize, akina Alikiba, akina Rayvanny, Diamond umekatazwa. Kwa hiyo ushauri wa haraka haraka kwa nilivyokuelewa ni kwamba unawashauri wa wasanii wote wageukie kaswida.
Yes, kama wanaona wana talenti ya uimbaji na wanataka kuzitumia sauti, kwa sababu hapo ni kutumia sauti zao, basi wanaweza wakaimba nashidi. Katika Uislamu kuna utaratibu wa nashidi. Sio kila nashidi, kuna utaratibu wake hizo nashidi ambazo wao wanaweza wakaingia bado wakabaki tu. Labda hapa sasa wanaangalia maslahi kwamba dunia iko wapi, na tukiangalia maslahi ya dunia nadhani hata vitu vingi vya haramu vinawapa watu maslahi duniani, lakini kwa Mungu je, watakuwa na maslahi? Jawabu watapata zero. Yes.
Shekhe, katika pointi ya tulivyowahi kuzungumzia swala la mavazi na hata tulivyozungumza hapa leo umegusia swala la Zuchu kuvaa kimini au kuvaa yani kisketi ambacho ni kifupi, kitu ambacho Mungu hapendi. Tumekuwa na kawaida ya kuona baadhi ya vitu kwenye harusi za Waislamu. Tumekuwa tukiona ni kawaida kwenye harusi ya Waislamu kuwaona hakina dada wenye imani ya Kiislamu wakiwa wamekuja wamevalia kanga moja, wengine wamejimwagia dimaji na wanacheza kabisa ile wanaita kusasambua, na labda wanacheza na tunawaona watu wengine wenye heshima zao wako pale wanashuhudia kile kinachoendelea. Kwenye upande wako kama shekhe, hili jambo liko vipi?
Kuna tofauti kati ya Muislamu na Uislamu. Tunazungumzia vitu viwili. Uislamu ni dini, Muislamu ni yule anayeufuata huo Uislamu. Sasa it depend, je, anaufuata kisahihi? Ni kama vile Ukristo na Wakristo. Ukristo ni imani. Kuna Wakristo ambao wana wajibu kuufuata ule Ukristo. Sasa je, anaufuata ule Ukristo unavyotaka? Kwa hiyo sasa ukimuona mtu amevaa baibui huko anasasambua kama ulivyoita wewe, anafanya nini? That's a mistake, ni kosa la kwake, lakini Uislamu haumfundishi afanye hivyo. Sio, umenielewa? Yeye tutamlaumu yeye kwa sababu Uislamu haufundishi. Hata kama anaitwa Suleiman, anaitwa Abdallah, anaitwa Fatma, anaitwa Ruqayya, as well anachokifanya Uislamu haujafundisha vile.
Bado huyo hayuko sahihi. Yes, lakini Uislamu unabaki kuwa sahihi.
Ni kosa gani ambalo Muislamu anaweza kufanya hadi ikafika hatua akatengwa msikitini, asionekane kabisa msikitini?
Uislamu na hiyo ni katika, umeuliza very good question, swali zuri sana. Ni kwamba Uislamu, sisi Waislamu hatuna desturi ya kumtenga mtu msikitini. Kwa nini? Uislamu umetukataza kwa sababu Mwenyezi Mungu anaeleza inna swalata, yani swala tu peke yake, sawa, kanat ala almu'minin, swala iko kwa waumini. Na kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ukiswali kikamilifu ile swala inafuta machafu yako. Ina maana sisi hatukutengi. Kwa nini? Utakapokuwa wewe unalewa kwa mfano, si unalewa, alafu adhana inaadhiniwa unaenda msikitini unaswali, lazima utafeel shyness wewe mwenyewe. Kuona da, hivi kweli mimi natoka hapa naingia baa pale na kunywa, adhana inaadhiniwa naenda na swali, wenzangu hawalewi, si nitamtania Mungu mimi? Kwa hiyo ile swala peke yake itakubadilisha wewe, kukurudisha kwenye dira kama una swali kweli. Lakini kwa sisi hatuwezi kukutenga wala huwezi kutengwa, utajitenga mwenyewe kusema kwamba mimi siendi. Ndio maana tunaita unafiki. Unafiki uko moyoni, sio? Umeelewa kwamba unafanya kitu lakini unaona mimi nakosea, basi wewe mwenyewe utaacha. Lakini kwamba unaingia msikitini kumbe wewe unauchinja watu, si unalewa, unafanya nini? Sisi tutasikiza wale, hatuwezi kukufukuza msikitini. Tutaswali kwa sababu tunajua anayekulipa wewe ni nani? Mungu. Anayekuhukumu ni Mungu. Mwisho wa siku kama una akili utatumia akili yako kuona mimi namtania Mungu, siwezi nikachanganya mazuri na mabaya kwenye sehemu moja. Yeah.
Ni kweli kwamba Qur'ani inakataza kamari?
Of course, absolute. Qur'ani inakataza kamari, Qur'ani inakataza wizi, Qur'ani inakataza ulevi, inakataza dhulma, inakataza riba, inakataza unyang'anyi, inakataza uongo. Yes, ni kweli kabisa. Yeah.
Na kwenye swala la kusaidia, Qur'ani inasemaje pindi mtu anaposaidia mtu alafu unajua ulimwengu sasa hivi uko na tofauti. Kuna mtu ambaye anakuja kusaidia lakini ameleta na kamera. Sawa? Anakupa na ameleta na kamera, anachukua kile alichokuwa anakupa, anachukua ile image, anaenda labda kuposti YouTube, anaposti labda sehemu mbalimbali ili binadamu aweze kuona. Je,
Hili swali zuri sana, na naomba mtazamaji wangu au mtazamaji wetu ambaye kwa sasa hivi ndugu yangu hapa ananiuliza mtangazaji tu, kuonesha kile ambacho unachokitoa, kama unamsaidia yatima, sawa, mlemavu, mtu mwenye shida, kwenye kamera kama hivi.
Qur'ani inasemaje?
Kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho dunia ya sasa, kama utakuwa unaonesha ili umshawishi mtu mwingine na yeye amsaidie yatima aliyekuwa mtaani kwake, si makosa.
Okay.
Sawa? Na nitakupa mifano kwa sababu nakupa mfano mdogo. Sheikh Kishki, ushawahi kumsikia wewe Sheikh?
Ndio.
Hivi karibuni katika uwanja wa Qur'ani, yani Ramadhani ilipokuwa mwezi wa Ramadhani, kulikuwa na mashindano ya Qur'ani.
Ndio.
Ndani unajua pale Taifa kulikuwa kila mwaka. Sheikh Kishki alisimama akatangaza kwamba anayetaka kuoa vijana 50 yeye atawasaidia wataoa. Vijana atawatolea mahari.
50 atatolea mahari.
Ushaikumbuka? Nafikiri wewe ni mtu wa mtandao unafahamu. Na lilinganisha hilo swala kwenye hili swali lako. Huyu ni shekhe, kumbuka. Katangaza hadharani. Sasa sisi tungeweza kuhisi, je, hii ni riba? Jawabu tunaona si kwamba hii ni ria, sio ria, sawa. Tunaona kwamba amefanya vile kuinspire watu wengine wapate kujua wajibu wa hilo jambo. Kwa hiyo unapomconvince mtu, watu wanapenda vitu vya kuonekana sasa hivi. Unajua ile kumsaidia yatima, mtu akiona sasa hii kumbe anasaidiwa kweli na sisi tuna haki. Ni kama fundisho. Lakini tu usitoe kwa kujitangaza. Yaani kilichokatazwa ni ile kwamba mimi ndio nilotoa, unaona? Mimi ndio nimemsaidia huyu. Mimi ndio. Ukiona tabia hiyo, hiyo ni mbaya.
Anafanya kwa nia ya sifa.
Kwa nia ya sifa. Lakini sio kwamba yani wamekaa watu pale na unaona kabisa mimi nikishasaidia alafu ukapitisha ujumbe, sio kusaidia tu pale alafu ukakaa kimya. Unaambia jamani, unaona hao wenzetu wanakaa katika mazingira magumu ya maisha, eh? Hebu tuwasaidie. Unaona unatumia prulo, tuwasaidie hawa. Kwa hiyo mtu akiangalia hivi anaona yes, kuna vitu vinaingia kwenye moyo na anasaidia. Hii si makosa kwa dunia sasa. Watu wanataka vitu vinavyoonekana. Habari za kusikika sasa hivi zishapitwa na wakati. Kulikuwa kuna radio, michezo ya radio, sasa hivi kuna TV na play drama. Watu wanataka kuangalia waone, sio kusikia sikia. Ndio. Yep.
Kwa hiyo inaruhusiwa kwamba ukienda kumsaidia mtu,
Absolutely inaruhusiwa kama nilivyokupa mfano. Kama itakuwa kama kuna mtu anasema hairuhusiwi, waanze kumlaumu Sheikh Kishki sasa. Waambie Kishki ulikosea kutangaza kuwasaidia watu 50. Alafu nitafutie mimi nikae naye meza moja tujadiliane naye. Kwa sababu mimi mfano mwepesi nitaupeleka kwa Sheikh Kishki ambaye ni sheikh maarufu, sawa? Katangaza kwenye maiki kama hivi. Kwamba
lakini sio mbaya kwamba kama pale tulipokuwa tunarudi kwenye ile point ya wasanii, sio mbaya kwamba Harmonize akakuita shehe akakwambia bwana, Milioni 50 hiyo hapo, naomba ukajenge msikiti. Hata wewe si unapokea lakini.
Hapana, bado tunarudi kwenye kosa. The way amechukua ile pesa, sawa.
Kama wewe shekhe, si anakuita tu, anaweza kuita wewe huwezi kujua pesa amezipataje.
Siwezi kusema sijui wakati najua kazi anayoifanya. Najua Harmonize ni mwanamuziki. Sawa, kwa hiyo ukiniambia sijui nitakuwa nakataa. Najua anachokifanya. Ninachohitaji ni kwamba sasa hivi ninavyoongea mimi Sheikh Lida Rwambo, Harmonize au Diamond hata atoe milioni 100 kwamba bwana hii shika. Sawa, na mimi sina hata 500 mfukoni. Siwezi kukubali pesa hiyo.
Taji ya Harmonize au Diamond, Alikiba je akikupa hiyo milioni?
Yeyote yule, yani wote, Alikiba wote si Waislamu hao. Hata wewe Alikiba, Diamond na Harmonize wote si yule Nasibu Abdul, huyo Alikiba, yule kule Rajabu, wote Waislamu hao. Yeyote, ili mradi wanafanya kazi ambayo ni ya muziki. Mimi sikubali hata, yani sina 100 mfukoni, milioni 100. Hiyo ni akili life from my heart. Naongea hivyo. Kwa sababu gani? Nimelelewa kwenye maadili ya misingi ya dini, najua. Yeah.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,